Karibu katika Ukulima Bora. Kipindi hiki kinalenga wakulima wa nyanja tofauti, na leo tunaangazia ukulima wa samaki. Ukulima wa samaki ni wa kihistoria na ulisambaa Afrika hadi Ulaya nyakati ya zamani. Tulifunganya kuwatembelea wakulima wadogo wa hapa magharibi ya Kenya ili kufahamu ukulima huu. Nataka tufahamu zaidi kutoka kwa Bidin ambaye ni mkulima wa uzalishaji samaki. Kwanza tumfahamu kwa ufupi. Je, unahitaji nini kuwa mkulima wa samaki?
Ndio uwe mkulima wa samaki, unahitaji utengeneze kidimbwi kinachoweza kuwekwa samaki wa kutosha. Haswa vidimbwi zetu tumejenga vidimbwi za mita 300 mraba. Unahitaji maji, alafu unahitaji pesa za kununua mbegu, yani samaki wadogo wa kuweka kwa kidimbwi.
Ukitaka kuwa mfugaji bora wa samaki lazima ukuwe na shamba na ukuwe na maji, ukuwe na chakula, tena market.
Naam, mtajisemea nina shamba, lakini sina maji karibu, nifanyeje?
Bidin, nahitaji kujifunza ni samaki wa aina gani naweza kuwafuga kwa kidimbwi changu ili nipate faida? Nafahamishwa kuwa napohitaji kuanza ufugaji wangu lazima nipate mbegu bora ya samaki. Swali langu ni je, mbegu wa samaki wanasafirishwa wakati gani shambani?
Kienda kuchukua samaki wadogo, huwa tuna kitu cha kwanza tunaangalia ni samaki wanaweza kukua kwa haraka na wasiwe wale wa kusaana ili watuletee kulisha excessive.
Nafahamu zaidi kuwa maji ya samaki yanafanyiwa maarifa. Nieleze zaidi.
Ni maji yakiwa Kiwango cha chini yanakuwa na joto kali. Sasa unahakikisha maji yako iko kiwango kikubwa kama kiasi cha mita 1 hadi mita 1.5 kwenda chini. Hapo ndio sasa maji haitakuwa inasumbua samaki. Samaki wanakuwa bila kuwa na, unajua kwa akili ya samaki, samaki akiona maji kidogo pia anaona asikue mkubwa juu ataonekana nje. Sasa anataka maji mengi ndio inakuwa bila wasiwasi.
Je, nafaa kufuga samaki wangapi kwa kila kidimbwi? Kama mkulima anahitaji kuanza, nahitaji kuwalisha nini samaki wangu wachanga? Tena mara ngapi?
Saa inalishwa saa 4, saa 3 hadi saa 4. Alafu utangojea kipindi cha pili ni kati ya saa 9 na saa 10 unusu mwisho jioni. Tuna chakula ya kununua kwa duka. Kuna starter mash kwa samaki wadogo. Alafu wakishapita miezi mitatu minne tunaanza kulisha pellets. Ndio chakula tunalisha. Lakini ukiona samaki wamekuwa wakubwa na umeishiwa pesa ya kununua chakula ya duka, unaweza kutumia supplementary feeds, vitu kama sukuma, cabbage, unakatakata vipande vidogo, alafu unatupa ndani ya maji, samaki wanakula.
Tuliwatembelea wakulima wengine wadogo, wakulima wa samaki wa biashara. Namuuliza mkulima iwapo anafahamu ukulima wa samaki ni nini.
Kwa majina anaitwa Leonard Muyaga kutoka kikundi cha Salisha Fish Farmers Buyende, kata ndogo ya Matayos. Ukulima wa samaki ni mradi mzuri, umetuwezesha sisi kupata karo ya watoto, na tena tumeona watu wengi wanapenda samaki kuliko nyama, kafanya tukaamua kulima samaki kwa wingi.
Mimi nafahamu ukulima wa samaki ni kama, mimi huwa naita ni kama ni kilimo biashara hiyo. Kwa maana sana sana huwa nafuga samaki ili nipate pesa, hata nilipe school fees. Tena ni chakula.
Wananieleza kwa pamoja kuwa nikitaka kuwa mkulima wa samaki lazima niwe na shamba na maji. Nakubaliana nao. Na washwa kujua ukulima huu unalipa au una faida.
Kama umelinda samaki vizuri inakulipa vizuri. Na usipolinda vizuri hautakuwa unafanya kitu bora. Kwa sababu samaki lazima ipate lishe bora, iwe balanced diet. Uilishe kulingana na vile tunalisha kulingana na vile tumefunzwa kulisha samaki. Kwa siku ulishe mara ngapi? Na tena hiyo samaki usipolinda hiyo damu, hiyo bond, uiweke maji safi, sidhani kama utafanikiwa.
Namrejesha Bidin ili kunieleza iwapo biashara ya samaki na soko.
Huwa tunafuga tukiuza na tunapata pesa ya kuweza kurudisha samaki wengine, na ingine tunatumia kwa kulipia watoto karo ya shule bila kuomba.
Nimefahamu ukulima huu, lakini kuna changamoto zozote?
Shida yenye iko ukulima wa samaki ni kukosa fedha za kupata chakula ya samaki, bei iko juu, agrovet zimeweka bei juu chakula ya samaki, na tena kukosa ile kitu ya kukinga pond tunaitanga predators net. Hatuna pesa hiyo, iko bei kali. Sasa ndege sangani zinakuja kama kingfisher zinapunguza idadi ya samaki ile ambayo umeweka kwenye kidimbwi.
Katika kaunti tumejaribu tangu mwaka jana kuchukua ofisa agriculture wanasema tujaze mafomu za ADF. Tumejaribu kujaza hizo fomu hizo return bado. Tunaambiwa tu vetting haijafanywa kutoka mwezi wa 10 mpaka wa leo. Sasa hiyo pia inatuua moyo. Wakulima wengi wanasema sasa ikiwa serikali wanatuahidi tuwe wakulima na hata agriculture officers tukiapply loan zao watupei, nafanya hata wakulima wanakufa roho, wanaanza kufunika vidimbwi mingine. Wakati ya kiangazi ndio tunakuwa na shida, tunakosa fedha za kuhai pump. Wenye pump wanakuwa bei kali. Ukienda kwa hai pump ya mtu anakuambia shilingi 500 uweke mafuta ya 500, hiyo ni 1000, lakini huwezi jaza paundi moja capacity yenye inatakikana. Sasa hiyo inafanya hata mkulima anafuna samaki mapema.
Katika uvunaji wa samaki kuna njia nyingi sana, lakini inalingana na jinsi kidimbwi chako kimeundwa. Kuna wale wanaotumia neti, kuna wale hufungulia maji hadi kidimbwi kikawa kikavu.
Wakati wa kufuna samaki, sisi kwenye kidimbwi tuko na pipe ambayo imesimama ndani ya maji, tunalaliza, inatoa maji sote, alafu tunaokota tu samaki kama bado ziko hai bila kuwa damaged yoyote. Baada ya kuharvest tunafanya cleaning, alafu pond inakuwa lime, tunaweka agricultural lime kama imekauka, alafu tunafunga vizuri, tunangoja maji. Alafu maji ikishaingia lazima hiyo pond iwe fertilized. Tunatumia manure, hasa manure ya ng'ombe kufertilize hiyo pond. Hiyo pond lazima maji iwe green. Tunaweza pima na mkono, naweza ingiza mkono yako ndani ya maji uone makucha yako ikipotelea ndani isionekane, basi hiyo maji iko fertilized.
Wakulima wanatoa wito kwa serikali ya ugatuzi kuingilia kati na kuikomboa ukulima huu.
Sasa Tunaomba tu serikali ya kaunti naye iweze kutuchukulia hapo, kama anaweza kutusponsor pia, na sisi wenyewe tunajikaza tuweze kurestock ponds.
Ni dhihirisho kamili kuwa unapohitaji kuwa mkulima wa samaki lazima ujitolee. Hiran Mugaisi, West TV, Ukulima Bora.